Chini ya shimo lile kulikuwa na sehemu nyingine ya ndani kwa ndani. Ilikuwa ni eneo pana mithili ya ukumbi wa disco. Alipoangaza macho huku na kule, Amos alikutana uso kwa uso na mtu akiwa anamtazama kwa macho makali. Mungu wangu, kumbe bastard ni huyu, Amos alinong'ona. Akiwa wima, alihisi miguu inakosa nguvu, mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa nguvu, hofu ilikuwa kubwa kifuani mwake. Mbele yake alikuwa akiangaliana na mtu ambaye hakumtegemea, ambaye nafsi yake aliamini ndiye bastard. Mtu yule alikuwa amesimama wima, alikuwa amekunja uso, macho yake makubwa mekundu yalionekana kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na matumizi ya kilevi kama bangi. Mwili wake ulikuwa mkakamavu, michirizi sasa ya mishipa ikiwa imejitokeza kwenye mikono na uso.